Tunataka kujua ulikuwa una support sana muziki wa Tanzania, though sasa hivi hatuoni
Yes.
And he's still.
ukaribu. Okay. Lakini sasa hivi hatuoni ukaribu wako na akina Diamond, akina Harmonize. What happened?
Sasa unajua pia hata mimi sina ukaribu tena sana na usanii kwa sasa, ila alikuuliza hata comedy, hata mimi mwenyewe sina ukaribu na usanii sana, maana kwa zile vitu nilianza kufanya za kupigania wananchi. So unaona nilireduce kidogo hata comedy, ila leo nitachekesha. Nilireduce kidogo comedy, entertainment. So katika ile harakati inaweza kaa ni kama nimereduce Bongo, Diamond, ila sio hivyo. Ila ni general, ushaelewa? Generally hata ukiona sasa hizi sifanyi mashow kule nchini. So ni kote kote, sio ati Bongo tu. Ila mimi mpenzi wa Bongo, mimi ndugu wake Diamond, mimi ndugu wake Harmonize, Alikiba, wote wote mpaka Rayvanny. Yeah? Sasa.
Gigi pia anafanya muziki, lakini pia Gigi aliwahi kuwa mtangazaji. Kwenye Obina Show niliona umefanya interview unasema kwamba wewe pia ulikuwa mtangazaji lakini ukashindwa.
Yes.
Hakuna kitu kinaweza kufanyika kati yako wewe na Gigi kwenye utangazaji?
A lot can happen.
Tuko na vitu mingi nimeshare na Gigi mwaka uliopita. Ningependa tufanye na yeye.
Okay.
Sasa no
Like podcast?
A lot.
nini content.
A lot.
Content kama zile tu tulifanya.
Can you just do no comment? Stop exclusive hour.
Sawa Gigi, kwa yule ambaye labda hajapata nafasi ya kufahamu show inaruka wapi na nini.
Utanifanya niseme vitu sifai kusema.
Okay, show yetu ni Hyatt Regency Kilimanjaro na itakuwa kuanzia saa 1 leo na Eric atakuwepo pale ndo anapofikia, anapolala na atakapoishi akiwa hapa Dar es Salaam because he's big. We can't put him in korokoro hotels.
Kwani atakaa kwa muda gani? Atakaa kwa muda gani?
Atakavyotaka yeye, honey.
Okay.
Yes. It's ERIC OMONDI.
So tukizindua itaruka kwenye TV gani ama?
Zamra TV 413 Azam.
Azam.
Hivi Eric, ni kweli kwamba wanawake wa Kenya wana tabia ya kuharibu sana mahusiano ya watu, haswa kwa mfano ukiona Tanzania anamdate Mkenya, mara nyingi sana akijiingiza tena na mwanamke wa Kenya, akirudi Bongo lazima kidogo aharibu.
Usemange ukweli hapo.
Hebu liza.
Wanawake wa Kenya wanaharibu sana mahusiano ya watu.
Watu kijumla ama watu Oh.
Kwa mfano kama Tanzania yani Mtanzania akimdate Mkenya, Mkenya akijua tu Mtanzania ana cheat, balaa lipo.
Wacha niulize sasa ndio nielewe. Mtanzania akidate Mkenya, Wakenya wanaharibu. Unamaanisha hivyo?
Mkenya akigundua Mtanzania anamcheat tena huku, lazima aje kuvuruga.
Wakenya wanavuruga sana. Huwezi mcheat Mkenya. Wakenya ni wana investigate.
Let me tell you something ambacho wazee ongea. Ni Mkenya ni Mbongo, mtaanzisha competition hapa. We know how to take care of the men. We know how to make men feel comfortable. We know what Alex wants. That's why wife material ya 2022, it was more than Tanzania. And we can fight to Uganda, Kenya, even you, my brother, because we want Eric to like us. That is it.
Okay, sawa. Ulivyosikia taarifa kwamba, au kama hujasikia pia kwamba Tanasha amekuja Bongo juzi kati na amekuja kumharibia Zuchu mahusiano yake kwa Diamond, umejisikiaje ERIC OMONDI?
It's not true.
Tanasha dadangu, ila mimi nilishasema, nilishaambia Diamond kama kakangu kwamba tuliketi chini tukajadiliana na familia ya Tanasha na Diamond, tukaomba, hatujui ile ya undani, ila sisi tunaomba ng'ombe zetu. Ng'ombe zilikuwa 500. Ng'ombe tu 500.
Mahari ya Tanasha hiyo ng'ombe 500.
Mahari ya Tanasha 500 safi tu. Ushaelewa? Na tushamwambia Diamond ile siku ataleta ng'ombe kwetu. Asitume hela, ati tununue ng'ombe. Ng'ombe zikuwe za Tanzania. Najua zile ng'ombe
Zapandaje ndege?
zina moo na Kiswahili. Ng'ombe zinaongea Kiswahili. Ya? Ng'ombe za Kitanzania za Kibongo 500. Alete ng'ombe 500, atuletee, tuzipokee. Kuanzia hapo tutaongea maneno ya Tanasha.
For what?
Ha? For sio dowry kwa mtoto.
For the big rips. For the ass.
Kimila yetu
I beg, let's go sleep. You need to sleep.
ukizalisha kimila wa Kenya lazima ulipe ng'ombe.
Eric, you need to sleep, guys. Thank you.
Okay.
Hiyo tu.
Imani, thank you, thank you.
Sawa sawa.
Asante.
I think enough question.
Asante.
That's.
Get in the know, come on and get